Moja ya kazi ya kiongozi ni kuwatia moyo watu. Moja ya kazi ya kiongozi ni kuadhibu wavivu kwa haki, ili utakapomwadhibu yeye mwenyewe akiwa nyumbani aseme kwa kweli, kwa hili nilistahili, Mungu anisaidie nipewe nafasi nyingine. Wafanyeni watu hao wakiwa nyumbani, ninyi viongozi wao wawaombee. Siku ukiumwa wabebe matunda waje wakusalimia hospitali. Sio siku umeumwa yeye nyumbani anawaambia watoto wake, leo yule bosi bwana anaumwa, tuongeze maombi. Wanangu, tuongezeni maombi. Tumeambiwa leo yuko kwenye dripu, na anatokea na mwingine anafanya hayo maombi, anasema Mungu ulimchukua babu yangu, tenda muujiza na hapa. Lakini kama wanakuona we ni kimbilio lao, siku naumwa watakufuata hospitali na jioni watakuombea na watatamani upone urudi haraka uendelee kuwahudumia. Ndio spirit nataka tuijenge kwenye sekta ya nishati. Tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane, lakini tujue tuna kazi ya Watanzania, wanatutathmini kila siku, kila kukicha. Umeme ukikatika inawakera, itukele wote. Umeme ukipungua inawakera, itukele wote. Tutamani kwa pamoja kuwa na mbinu ya kutufanya sisi wote tuwapatie umeme. Watanzania wakipata umeme tutaheshimika wote. Watanzania wanataka umeme. Hata tungekuwa na mipango ya namna gani, tukazungumza chochote, tukaeleza kwa ufundi wa aina yoyote, Watanzania wanachotaka ni umeme. Hiyo ndo output wanayotaka mwishoni. Sasa wanaweza wasijali sana mchakato wa Watanzania kupata umeme. Sisi lazima tujali mchakato wa kuwapatia umeme. Inawezekana ziko sababu nyingine kwa nini hawezi kupata umeme, ziko nje ya uwezo wetu, ama nyingine ziko kwenye mazingira ambayo control yake iko kabisa nje ya uwezo wetu. Watanzania hiyo sio hoja kwao. Hoja yao wanataka umeme. Unaweza ukasema Wizara ya Fedha afanye hivi. Watanzania hawamjui Wizara ya Fedha, wanamjua TANESCO atupe umeme. Unaweza ukasema wanahitaji barabara kupeleka nguzo, hawatamhoji TARURA wala TANROADS. Watanzania wanamjua TANESCO ndo mleta umeme. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kazi zetu na taasisi nyingine za serikali, moja ya jambo tunalopaswa kufanya kama Wizara ya Nishati ni kuziunganisha taasisi nyingine wezeshi za kuwafanya Watanzania wapate umeme, ili lawama iwe ndogo kwa TANESCO, umeme wafikie Watanzania, ili kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa tuweze kuifikia.